Halo. Sasa ndugu yangu, mimi makelele sipendi, unajua. Na wewe unalijua sipendi makelele. Nikikwambia jambo lifanye kwa wakati. Kama tulivyokubaliana. We milioni 3 ile iweke kwenye akaunti yangu ya kawaida, ile milioni 5 iweke kwenye ile akaunti yangu nyingine ambayo jina linakuja la nani, la shemeji yako. We fanya hivyo bana. Mimi nakutegemea wewe. Nisije nikalala njaa. Jumla ilikuwa milioni 8. Fanya unavyojua wewe, fanya unavyojua wewe. Jambo litimie. Milioni 8 niione. Sio baadaye ije kuwa mizozo tena. Unajua ndugu yangu, mimi sitaki tupishane. Haya, sawa sawa. Basi mimi nakutegemea sana. Bila wewe mimi sifiki sehemu yoyote. Haya.
Kijana, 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 shalom, shalom, shalom.
Haya.
Shalom. Ai, Bwana pewe sifa.
Eni. Amini.
Unajua toka nilivyotoka kule, wakati na kuangalia tu, Bwana akanishushia upako, akanionyesha kwamba kuna matatizo uko nayo, na mimi kwa sababu ni mtumishi wa Bwana, mimi ni mchunga kondoo, nikaona si bure, si haki, si vema, nikakaa nalo dukuduku nalo moyoni, lazima nikuonyeshe, lazima nikuambie kwamba una jini kimtoka nyoso, hilo naitwa jini kimtoka nyoso.
Samahani. Yaani umetoka mbali, umeniona na matatizo.
Yaani una jini kimtoka nyoso.
Mimi huyu.
Yaani nilivyokuona tu nimekuwa una jini kimtoka nyoso. Na ukitoa hilo jini kimtoka nyoso limekukaa kwenye jicho la kushoto. Jicho la kushoto lako liko wapi?
Hilo.
Umeliona kwamba si umeona wewe mwenyewe hilo jicho lako la kushoto ukiangalia kwa mbali unaona uoni?
Ah, hilo hilo.
Kumbe jicho la kushoto hilo huko eh. Sasa nimekuona kabisa una jini kimtoka nyoso. Kwa hiyo sasa nataka nikushushia upako, Bwana pewe sifa.
Amina.
Sasa wewe unatakiwa utolewe hilo pepo ulokuwa nalo. Unajua shetani anaanza kukujaribu kijana kama wewe. Unatakiwa umche Bwana, uwe kondoo wangu, uje kuimba kwaya kanisani kwangu, uje kuwa mchungaji kama mimi hapo baadaye.
Asante, asante, asante. Ningependa tu uende maana niko busy na mambo yangu.
Sasa unakuwaje busy na mambo yako wakati mimi mchungaji nataka nikushushie upako? Wewe nimekuona so, ukiacha jini hilo una jini kimpanguso. Jini kimpanguso hilo limekukaa kwenye mgongo. Ujishangae ukiinama mgongo unauma, ukiinuka mgongo unauma. Nasema uongo?
Aso si uchovu? Kuumia mgongo kawaida, huo uchovu.
Uchovu kivipi? Usio uchovu, hilo ni jini. Sasa nikwambia kitu kingine. Ulivyoamka leo asubuhi umepiga mswaki, nasema uongo? Bwana amenionyesha nilipokuona tu umepiga mswaki, umepiga mswaki, hujapiga mswaki?
Sasa kupiga mswaki jambo la kawaida.
Mimi Bwana amenionyesha. Bwana amenionyesha.
Asante mtumishi, asante, asante.
Sasa mimi nataka
Naomba tu uende, mimi niendelee na mambo yangu.
nikuombee ili nikutoe mapepo yote uliokuwa nayo.
Sitaki kuombea.
Nataka nikuombee Bwana, unajua nataka nikushushie upako. Unajua nikikuacha wewe unaotaka ndoto za kutishatisha usiku. Unajua ni kitu gani kinachokusababisha unaota ndoto za kutisha?
Kulingana na movie ninazoangalia ndio maana lazima niogope.
Uko ndazimu ni sio movie, hiyo ni shetani. Wewe mimi ndio maana nataka nikuombee, nikwambie kitu kingine. Yaani jaribu kunisikiliza mchungaji, sio akili ya kawaida. Hilo ni pepo.
Mchungaji mtabiri. Wewe unaofanya utabiri uchungaji?
Sasa huko unataka kumkosea Bwana, huko ni kumkosea Nikikuangalia wewe ni mtu wa Arusha.
Twende kwenye mada.
Yaani bila tatizo, nikikuangalia tu ni mtu wa Arusha.
Sasa meno ukiyaona si unajua?
Leo nasema meno, huo ni upako. Wewe mbona tunataka tubishane? Unajua mimi nataka nikushushe upako afu unaleta mambo ya masiara ujue.
Basi. Yaani jambo kuu ni nini yani?
Jambo kuu nataka nikuombee, jambo kuu nataka nikuombee. Kwa sababu nikikuangalia bado uko single, hujaoa. Kwani nasema uongo? Umeoa hujaoa? Umeoa hujaoa?
Kwa umri wangu mimi nikaoe na wai nini sasa?
Unasema umri, unasema umri. Umri, ndevu zimeshakutoka, unasema umri. Wewe mimi nimeonyeshwa na Bwana, nataka ngombe. Sasa tufumbe macho tuombe. Utabiri wote nilokuonyesha umeona kwamba mimi ni mchungaji wa mchongo. Utake usitake, fumba macho tuombe. Bwana pewe sifa. Bwana pewe sifa.
Amina. Amina. Ila sasa mbona kama unanilazimisha?
Nipe tena. Yaani nimekuwa tunapoelekea nitakutia makofi sasa hivi, nitakutia makofi. Wewe Bwana pewe sifa. Bwana pewe sifa.
Amina.
Nipe tena.
Amina.
Nipe, sijaona.
Amina.
Baba, katika jina ole wako ukimbia nikikuachia. Baba, katika jina lako na kwenda kushusha upako wako, na kwenda kumpelekea moto huyo kijana. Baba, na kwenda kuonyesha upako ni jinsi gani upo katika mahali hapa. Baba, na kwenda kushusha moto. Baba, ai watoto wa Zaburi, ai watoto wa Mathayo, ai watoto hizi hapa, ai waingie tano kwanza. Hizi hapa ingie tano. Wewe upako niloshusha hapa wote unatakiwa unilipe 650,000. Ndio hela yangu baada ya kukuombea. Nimekuona uko safi. Mwanzo ulikuwa na majini kimtupa nyoso, sijui ulikuwa na majini kimpanguso, yote nimekutoa ujue hayo.
Sijakuelewa. Yaani nikulipe?
Sasa kwani unafikiri haya maombi yalikuwa ya kawaida? Sasa hivi maombi lazima ulipie.
Kwa hiyo unataka ulipwe, si ndio?
Nataka hela 650,000 kwa sababu nimekutoa majini matatu kwa mpigo kwa maombi ya muda na nani tena wakuji?
600,000. Eh.
Utake usitake, kata simu unitumie kwanza.
Sergeant Silo.
Nimekusikia hapa unataja mahela mengi ujue wewe.
Ah, niko karibu na kituoni ndio. Ah, wale watuhumiwa wametolewa.
Watu wametumiwa nini?
Wanatakiwa wengine maana maharage amekuja afu walaji hamna.
Malagi
Ah, basi sawa, basi sawa, usijali. Jambo dogo sana kujaza wafungwa mule ili wafanye fanye usafi.
Malagi yanapelekwa wapi? Ufungwa wa nini?
Jambo dogo.
Wewe nini?
Eh, jambo dogo.
Eh?
Ah, sawa sawa. Halo, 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 Kamanda Kova.
Nini?
Ndio, niko location, niko location.
Uko gani?
Eh, kuna mtuhumiwa nimemkamata hapa.
Mtumia nani?
Eh, sawa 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 sawa.
Wewe vipi? Wewe Mr. Mchungaji?
Haya, mtuhumiwa chizi huyu.
Wewe na akili zangu timamu.
Anakuja hapo. Gereza weka wazi.
Gereza gani?
Haya, sawa sawa.
Na baza nani kaka?
Haya haya haya.
Blaza, kwani mimi na tuna ugomvi?
Twende ukalipwe. Shilingi ngapi?
Tukalipo nini? Mimi na wewe kwani tuna ugomvi na tu nani?
Shilingi ngapi? Laki ngapi?
Laki zake ngapi?
Laki ngapi?
Mimi na wewe tuna ugomvi.
Ah, twende. Wewe si unataka ulipwe.
Nani kasema?
Twende kituoni ukalipwe na mkubwa wangu.
Nilikuwa nakutani.
Twende kituoni ukalipwe na mkubwa wangu. Wewe si unataka kulipwa?
Blaza, nisamehe.
Ukitaka ni umeniombea nimekubali. Sema amina.
Njaa.
Sema amina.
Hapa amina.
Twende ukalipo kituoni.
Njaa.
Amina.
Baba hizi njaa.
Ah, nitakupiga.
Umpige
Mwanzo umeniombea kwa lazima, si ndio? Haya, tulia. Tulia. We mdogo mdogo, kama hamna jambo lotokea, twende ukalipwe.
Jamani, ndio.
Twende ukalipwe.
Nitulia kimya.
Kimya. Ukikimbia na kupiga ngumi za kila rangi.
Sikimbii.
Na rekodi yangu.
Ulikuwa na rekodi?
Kituoni wananijua. Na rekodi yangu.
Ndio, hapana.
Ukijichanganya kidogo tu.
Sawa afande, nakubali afande.
Mdogo mdogo. Haya, mwendo wa mateka mbele tembea.
Ndio.
Mdogo mdogo kama utaki, amina sema.
Amina.
Twende.
Sawa.
Kama utaki.
Ndio.
Mdogo mdogo.
Sawa sawa.
Mdogo mdogo. Mdogo mdogo. Sema mwenyewe. Sema amina.
Au basi usinjibu, nishajua. Kwa wewe mwanaume ambaye unasumbuliwa na tatizo la nguvu za kiume, haurudii tendo, mjomba analegea, mjomba kulegea, kuwahi kumaliza tendo. Jamani, mwanaume hawi hivyo. Kwa wewe mwanaume ambaye unasumbuliwa na hayo matatizo, mcheki Emi Bazi. Huyo pekee ndo suluhisho la tatizo lako. Pia sijasahau kwa upande wa kike. Jamani, mwanamke unapata maumivu wakati wa tendo, hufurahii tendo kama tunavyojua jamani. Raha ya lile tendo wote mna enjoy. Yaani mnapata raha. Sio maumivu kobo. Jamani, wewe mwanamke mcheki pia Emi Bazi. Yeye pekee ndo suluhisho la matatizo yako.